69 Media exclusive update.
Mchezo wa pili, mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imetukutanisha hii leo katika dimba la Chamazi, uwanja uliopo katika wilaya ya Temeke mkoani wa Dar es Salaam. Mimi ni Binti Po Imelda Po. Wananchi tayari wameshaanza kuingia ndani ya viwanja vya Chamazi hivi wakiwa wanasogea taratibu ili kuingia ndani. Mchezo ni majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Binti Po 69 Media. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali. Mwanamichezo, mambo vipi? Mambo yakoje? Mambo yanaendeleaje? Tuko katika viwanja vya Chamazi Complex. Mchezo ambao umetukutanisha hapa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Vital'O kutoka pale nchini Burundi. Mchezo wa awali ulimalizika kwa magoli 4-0, lakini hii leo ni mchezo mwingine wa kutafuta mshindi ili kusogea katika hatua ya kwanza ama hatua inayofuata. Niko na mashabiki wa wananchi hapa. Mimi ni Binti Po na hii ni 69 Media. Kaka, habari?
Salama mzima.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Mshasogea Chamazi na chama lako ni Young Africans bila shaka.
Ndio. Nimekuja kuangalia burudani kama kawaida yetu, tumekuja kuzindua Champion League sababu sisi ndio tumepewa jukumu hilo la kuzindua Champion League. Sisi ndio tumepewa jukumu la kuzindua Champion League.
Sawa, nyie ndio mmepewa jukumu la kuzindua Champions League. Tuambie kikosi chako na mchezo uliopita. Kipi ambacho zaidi kimekuvutia kusogea hapa Chamazi?
Ni kwenda kuanzia pale tulipoishia. Raundi ya kwanza ile tulipiga goli 4. Kwa hiyo leo naamini kwa kikosi changu nilichokuwa nacho, leo tunaenda kupiga zaidi ya 4 au 5.
Nani ambaye leo anaondoka na hat-trick? Maana kuna watu washaanza kusema kuna mtu ataondoka na hat-trick.
Hat-trick inategemea, unaweza ukapata hat-trick au usipate hat-trick, lakini sisi tunachoangalia kwenye timu yetu ni matokeo. Kwa hiyo unaweza ukapiga hata goli 8 lakini usipige hat-trick, au ukapiga goli 7 lakini usipate hat-trick. Kwa hiyo hat-trick ni matokeo. Ikitokea hat-trick amepiga Aziz Ki au Chama au Pacome, sawa.
Ushindi huu leo utaudedicate kwa nani?
Mimi ushindi huu naudedicate kwa familia yangu. Nawapenda sana.
Shukrani sana.
Asante.
Niko na kaka mwingine nyuma ameandika Clatous Chota Chama, yani Chama JR, na miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika mchezo uliopita ni Clatous Chota Chama, alifunga pamoja na kutoa assist ya goli. Anamnyatanyatia Mbwana Samatta katika orodha ya wachezaji barani Afrika ambao wamefunga magoli mengi. Kaka, mambo?
Poa poa.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Kwa nini Chama?
Ni kwa sababu tu ni mchezaji ninayempenda. Ni mchezaji ninayempenda, ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye hashuki kiwango chake, isipokuwa wewe na majungu yako tu na timu zenu hizo za makolo ndo utabaki kusema kwamba Chama kaisha, Chama ni kilema. Lakini sio, umeona Chama azaliwa upya, engineer rais wetu wa timu anatueleza na anatuambia katika mchezaji ambaye wamepata mkakati mkubwa, mtihani mkubwa kumleta kwenye klabu yetu ni Clatous Chota Chama, na ndio maana nampenda.
Ndio maana nampenda Chama.
Ndio.
Walikuwa wanatamani misimu mingi kumuona Chama yuko Jangwani.
Yaani nilitamani toka msimu majuzi ile, na hakuna kitu chochote kinaniumiza kama kila msimu tunamhitaji Chama, tunaambiwa Chama anasajiliwa Yanga, anacheza Simba, anasajiliwa Yanga, anacheza Makolo. Yaani roho ilikuwa inaniuma sana kwa sababu ni mchezaji nampenda, nampenda, nampenda kuliko unavyofikiria.
Leo hii sasa ni mechi nyingine ambayo mnatafuta nafasi ya kwenda hatua inakuja. Nafasi mmepewa kubwa wenyewe kwa sababu ya magoli makubwa magoli mengi ambayo mlifunga katika mechi iliyopita. Tuambie leo wananchi mtaondoka na mangapi dhidi ya Vital'O? Na Vital'O amesema leo hawapaki basi nyuma na wao wanayatafuta ya magoli.
Sisi tunamshukuru Mungu wao, kwanza tunachowashukuru, tunampenda msemaji wao na namuombea kama kweli engineer rais wetu anazisikiaga media zenu, tunamuomba yule msemaji wa Vital'O basi apate kazi Yanga Jangwani, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuhamasisha mpira, anatembea anapopita msemaji wetu Ally Kamwe na mfuasi wake Haji Sunday Manara, kwa sababu ukihitaji watu wenye yani kwenye tasnia ya mpira hii Tanzania, ukihitaji wasemaji na nini utawapata Yanga.
Jangwani,
Kwa mimi na imani kwa siku ya leo ushindi ni lazima, na si lazima tu, nahitaji tukishinda goli 3